Asante. Mimi kwa majina naitwa Suleiman Balali, ni mwenyekiti wa MVIWATA mkoa wa Morogoro. Tuko kwenye hili banda la maonyesho hapa leo ni KILIMO GULIO. Hii ni fursa kwa mkulima mbadala wa Nane Nane ambaye Nane Nane kwa mwaka huu haipo. Sisi kama MVIWATA ngazi ya kati Morogoro ambaye ni ngazi ya mkoa, tumeona tuna sababu ya kuweza kuweka shamba darasa kwenye viwanja hivi vya Mashujaa hapa karibu na kanisa la KKKT, ili mkulima apate fursa ya kuja kuweza kujifunza vitu mbalimbali kama ilivyokuwa Nane Nane. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima wote, na kwanza tunatoa shukrani kwa vyombo vya habari kuweza kuliona hili jambo na tukio kwamba hapa kuna tukio ambalo linafanyika. Naamini kwamba tunaweza, wakulima wanaweza kuja kujifunza kitu kwenye hili banda, kwenye haya mabanda mbalimbali, kwa sababu MVIWATA ngazi ya kati Morogoro imeshirikiana na karibuni taasisi zisizopungua 14, 14, 15 ambao wako hapa kwenye haya mabanda ili kusudi kuweza kuweka nguvu na kutengeneza mnyororo wa thamani kwa mkulima.
Mwenyekiti, nini changamoto sasa mapokeo? Kwa sababu watu walizoea maonesho ya Nane Nane. Wewe baada ya kuona imeshindikana kwa mambo mbalimbali ukaamua ufanye mbadala. Uitikio wao sasa kwenye hili ukoje?
Uitikio watu wameitikia kwa kiasi fulani, kwa sababu unajua sasa hivi kuna janga la corona. Kwa hiyo corona naye sehemu kubwa imechukua nafasi ya kuweza kuona kwamba kama wananchi wanaona kwamba hawapendi kwenda kwenye msongamano sana wa watu, lakini naweza nikasema katika muitikio pamoja na janga la corona, lakini wananchi wanakuja kwa kiasi, kwa kuchukua tahadhari kubwa kwa ajili ya janga la corona, kwa sababu tumeweka vitakasa mikono kwenye hili eneo na tumetoa matangazo, na sisi kama MVIWATA tunazingatia sana kuhusu masuala ya afya. Kuhusu swala la corona tunaweza kutoa elimu kwenye mabanda yetu kuhakikisha masuala ya elimu ya kujikinga na ugonjwa wa corona, kunawa mikono na kuweza kwenda kwenye haya mabanda kwa tahadhari, wasiende kwenye makundi makundi, wasitembee kwa vikundi vikubwa, hasa kwa wale wakulima wa mkoa wa Morogoro.
Kwanza napenda kuwashukuru watu wa MVIWATA, mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania. Baada ya Nane Nane kuahirishwa, wakaona wakulima wasikose kabisa, wakaamua kuja na kitu kinaitwa soko gulio ili kuwakutanisha wadau mbalimbali wa kilimo tukiwemo sisi makampuni ya pembejeo. Lengo lilikuwa ni kuwafanya wakulima wasikose ile fursa kabisa kuweza kupata huduma, ushauri pia na kupata pembejeo kwa bei nafuu. Lakini kwa kweli mwitikio umekuwa ni sio mkubwa sana, pia sio mbaya sana. Na hii nafikiri itakuwa imesababishwa na vitu vingi. Kama mnavyojua saizi tunakumbwa na changamoto ya ugonjwa wa corona au Uviko 19. Kwa hiyo naona wakulima wengi pia kuna hofu ya mtu mmoja mmoja, lakini hali sio mbaya sana. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuwafanya wakulima wasikose ile huduma kabisa ya Nane Nane. Wito wetu kwa serikali ni kwamba Nane Nane irejeshwe, kwa sababu Nane Nane inakutanisha wadau wengi. Ukiachana na makampuni tu ya pembejeo, lakini kule kunakuwa na makampuni ya bima. Kwa hiyo kwa sababu hii imekuwa ni Morogoro tu, na tukifanya Nane Nane, Nane Nane inakuwa ni kanda. Kwa hiyo kunakuwa na fursa kubwa kwa wakulima. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kurejesha maonesho ya Nane Nane yarejee kama kawaida.
Taasisi kama ya kilimo, hii KILIMO GULIO kidogo tujaweza kupata wakulima wengi ambao tumeweza kuwafikia kuwapa elimu. Kwa hiyo Nane Nane ilivyokosekana pia kidogo ni changamoto kwamba kuna baadhi ya wakulima ambao tumewapoteza ambao wangeweza kupata hii elimu ambayo ni nzuri, ambao wangeweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kupata mazao yenye tija. Kwa hiyo tunahamasisha sana serikali na watu wengine, hii sherehe ya Nane Nane isiwe inakatishwa, iwe inawekwa mara kwa mara. Inapofika Nane Nane wakulima waalikwe waweze kufika, tuweze kuwapa elimu, maana wakulima ndio wanaoweza kutusaidia tukaweza kupata chakula na hata uchumi wa nchi ukaweza kuongezeka. Kwa hiyo ndio kikubwa sana changamoto tulioipata, tujawapata wakulima wa kutosha. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hizi sherehe zisiahirishwe, ziendelezwe ili wakulima wetu wapate elimu.